Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kocha Nasreddine Nabi akisuka mipango ya kuelekea mchezo wa Dabi ya Dar es Salaam Yanga dhidi ya Azam akiwa na kocha wake msaidizi kocha Cedric Kaze. Unaambia kwamba mipango ya kuchukua alama zote mwezi huu. Yanga wameposti picha hiyo kwamba kocha Nasreddine Nabi na Cedric Kaze wakiwa kwenye mipango ya kuchukua pointi zote mwezi huu. Ukitazama na michezo mitano, miwili ya klabu bingwa barani Afrika na mitatu ni ya ligi. Lakini pia kocha mwenyewe Nasreddine Nabi ameweka mitego kwa ajili ya kupata pointi zote katika mchezo ambao ataanza nao na michezo mingine inayofuatia. Kocha wa Yanga atibua mitego ya kambi ya Azam FC kabla ya Dabi ya Dar es Salaam. Wakati zikiwa zimesalia siku chache kabla ya Dabi ya Dar es Salaam ipigwe, kocha mkuu wa Yanga Mtunisia Nasreddine Nabi ameshtukia mitego ya wapinzani wao Azam FC na kuifyatua. Dabi ya Dar es Salaam inayotarajiwa kuwakutanisha Yanga dhidi ya Azam inatarajiwa kupigwa Septemba 6 mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam. Timu hizo zote mbili hivi sasa zipo kambini, Yanga ikiwa jijini Avic Town Kigamboni, nje kidogo ya jiji la Dar, huku Azam wenyewe wakijificha Azam Complex Chamazi. Kwa mujibu wa taarifa ambazo imezipata Champion Jumamosi, Nabi anatumia muda na akili nyingi kuiandaa timu yake ili ipate matokeo mazuri mara watakapovaana. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa kocha huyo tayari amezipa mbinu zinazofanywa na wapinzani wake huko kambini, ambazo ni kutumia kujaza viungo wengi kwenye lengo wenye lengo wengi kwa lengo la kutawala safu ya viungo katika mchezo huo. Aliongeza kuwa baada ya kufanya umafia huo na kugundua mipango hiyo, haraka ameanza kuboresha kikosi chake kwa kukifanyia maboresho safu ya kiungo inayoongozwa na Steven Aziz Ki, Khalid Aucho, Faisal Salum na Abubakar Salum Sure Boy ili kuhakikisha wanapata matokeo mazuri ya ushindi. Kwa muda mrefu Nabi amekuwa akifuatilia kwa ukaribu Azam na kikubwa anataka kupata ushahidi ili aendelee kuweka rekodi yake msimu uliopita ya kutokufungwa. Hivyo alianza kuifuatilia tangu timu hiyo ilipokwenda Zanzibar kucheza mchezo wa kirafiki, na haikutosha akawaomba viongozi wamtafutie video mbili za michezo yao ya ligi ambayo ameicheza, na uzuri ni kwamba amezipata na kuzitazama. Haikutosha sasa amemtuma shushushu mmoja kwa ajili ya kwenda kufuatilia mazoezi ya Azam na kugundua mipango yao ya kutumia viungo wengi katika safu ya kiungo kwa lengo la kutaka kudhibiti kutokana na ubora wetu uliokuwepo katikati. Hivyo kocha ameliona hilo na haraka amebadili mbinu za uchezaji za kushambulia kutokea pembeni, alisema Nabi. Hizo ndo taarifa na habari zinazoendelea kwa upande wa Yanga wakijipanga na mchezo huo dhidi ya Azam. Utakuwa na maoni yapi katika habari hii? Share kwenye upande wa comment, mimi ni comment section. See you next time. Bye bye.